Shukuru Mungu ambaye umependezwa tuwepo tena. Maombi yetu hayajawa kelele, na ndio maana umetupa nafasi tena. Maombi yetu hayajawa chukizo, na ndio maana ukatupa nafasi tena. Uwepo wetu mahali hapa haujawa chukizo, na ndio maana umetupa nafasi tena. Nasi e Bwana, hatutaki kuipoteza nafasi hii, hatutaki kuipoteza fursa hii iliyo njema namna hii. E Bwana, tunakuomba e Mungu uliye hai, useme nasi kwa lugha laini, kwa lugha nyepesi, kwa kabila la kwetu, ili e Bwana utukufu na enzi viwe ni vya kwako, uwezo na mamlaka. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, na kila mwenye pumzi aseme amen. Naomba watu wa Mungu tukae. Kwa Mungu wetu, makofi mengi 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 kwa Mungu wetu, makofi. Bwana Yesu, ikiwa ni zamu, ni siku ya tatu, zamu ya sita ya somo letu linalosema Mungu hajakusahau wewe. Mungu hajakusahau wewe. Kwa kuwa ninakuambia wewe unasema Mungu hajanisahau mimi. Kwa hiyo Mungu hajakusahau wewe. Yeremia ule mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5. Yeremia ule mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5, maandiko yanasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikubaliana, leo tunaombea elimu na kazi, ndivyo tulivyokubaliana jana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunamshukuru Mungu tangu asubuhi alitupa vya kuomba asubuhi, nafasi aliyotupa kulingana na somo, kwa sababu kama Mungu anakujua, anajua na elimu yako, anajua na kazi yako. Kwa hiyo Mungu hawezi akakubariki akaacha kubariki na elimu aliyokupa. Mungu hawezi kukubariki akaacha kubariki na kazi aliyokupa. Kwa sababu kama ni Mungu ametukumbuka, akumbuke na elimu yetu ikawe manufaa kwa ajili ya hao Mungu aliowaandaa. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi yetu ikawe manufaa kwa ajili ya hao wote aliowaandaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kanisa kuu, Bwana asifiwe. Watu wa kanisa kuu, Bwana asifiwe. Nimepata taarifa nyingi na nadhani kwa Bungo kupata simu kama 10 na watu wakiomba turudie maombi ya mahusiano. Nimejaribu kuichekecha na wengine watu wameniambia physically tumeonana nao kwamba kile kipengele cha maombi ya mahusiano ni kama mchungaji ulitupunja. Kwa hiyo kazi yangu ni kusikia, na kwa sababu siku ya leo iko wakfu kwa ajili ya kuombea elimu na kazi, nikasema Mungu akipenda kesho jioni. Mwambie jirani yako kesho jioni. Mwambie tena kesho jioni. Tutapata tena nafasi ya kumwomba Mungu, na vitu ambavyo nimeambiwa vingi tutaombea mazingira mawili tu, hasa mazingira ya kwenye ndoa na mazingira ya maandalizi ya kwenye ndoa. Kwa hiyo vitu viwili ambavyo nimevipata, nimepata simu 14, nimewaambia 14 kwa mimi, lakini watu physical ambao wameniambia wako watu kama 6. Nikajua Mungu anazungumza kwa kupitia watu na mimi kazi yangu kutii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwa sababu siku ya leo iko wakfu kwa ajili ya kuombea elimu na kazi, tufanye ambalo tulishalisema, mbingu inafahamu na dunia inafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba leo tutaombea elimu na kazi kama tulivyoanza asubuhi, lakini asubuhi ya kesho ni kitu kingine tunakiombea, lakini jioni tutagusa mahusiano kwenye hizo nyanja mbili, walio kwenye ndoa na wanaojiandaa kuingia huko. Kwa ni kazi yetu, Mungu atatupa na vitu vya kusimamia.
Kazi yangu ni kutii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutatoka nje ya kichwa kinachosema Mungu hajakusahau wewe. Sasa turudi kwenye somo letu la leo, kwamba asubuhi tulizungumza kwa habari ya elimu, kwa habari ya elimu ambayo tulipata kwenye Methali ule mlango wa 4 mstari wa 13. Biblia inasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, kwa maana yeye ndiye uzima wako. Ukirudi kwenye kitabu cha, ukishapata kwenye hiyo Methali, unarudi kwenye Hosea ule mlango wa 4, Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kile kipengele A, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukienda katika waraka kwa Warumi ule mlango wa kwanza mstari wa 28, maandiko yanatueleza kama walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao, wakayafanya mambo yasiyowapasa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Waliyafanya mambo yasiyowapasa kufanya. Nakupa samari ya asubuhi ili tujue jioni tunapoingia. Kwa hiyo hawa watu waliyafanya wasiyowapasa kwa sababu walikosa maarifa. Kwa hiyo ninapenda nikueleze ya kwamba kila kitu duniani kina maarifa ya namna ya kuishi nacho. Kila kitu duniani kina maarifa namna ya kuishi na hicho kitu. Kwa hiyo nilikuwa asubuhi nikasema, huwezi ukasema mimi ni mfugaji bora wa kuku na kwamba mimi ninafahamu vizuri nguruwe. Tabia za kuku na za nguruwe hazifanani. Tabia za askofu aliyepo na aliyepita hazifanani. Kwa hiyo huwezi ukasema kwa kuwa nilimudu askofu aliyepita huyu hata nishinda, tabia hazifanani. Huwezi ukasema kwa kuwa mimi naimba praise naweza nikaimba note, hazifanani, japokuwa wote ni wanakwaya. Kuna protokoli zake. Ukitaka kuimba kwaya kuu kuna mfumo wake wa kuimba. Ukitaka kuimba kwaya uinjilisti, kwa wewe ni mwimbaji wa kwaya kuu, kuna namna lazima ujifunze ya kutembea na kwaya kuu. Kuna namna lazima ujifunze namna ya kutembea na kwaya uinjilisti, kwa sababu wote ni waimbaji, lakini mfumo wao, elimu zao hazifanani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Mfumo wao haufanani. Kwa hiyo panahitaji elimu. Huwezi ukasema mimi ni daktari wa mbuzi wa wanyama, ukasema unaweza kutibu na watu. Ukitaka kutibu na watu, kuna elimu ya kutibu watu unatakiwa ukapate. Kama unataka uwe ni fundi ujenzi, huwezi ukasema kwa kuwa mimi ni dokta wa watu, hata kujenga nyumba naweza. Ukitaka ujenzi wa nyumba, kuna elimu inayohusiana na nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vitu daktari ametumia miaka 5 kusoma, miaka 6 ili atumie dakika 5 kukutibu. Mtu amesomea uinjinia miaka 5, miaka 7, miaka mingapi, anatumia miezi 3 kukujengea nyumba yako, anatumia kuchanganua ramani yako ndani ya dakika 2, ndani ya dakika 3. Anaiangalia tu ramani na kwambia kwa ramani hii inahitajika milioni 70. Kaiangalia tu ramani. Kuna vitu alivyosomea, lakini mimi ukinipa vitatoa jasho. Bwana Yesu asifiwe. Nikitaka na mimi nikiangalia hivi ramani nikwambie inagharimu shilingi ngapi, panatakiwa shule yake. Na ndio maana nakwambia hivi kwa habari ya elimu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kila kitu alichokiweka kuna elimu namna unavyotakiwa uishi nacho. Elimu ulionayo namna ya kuishi na familia sio hiyo elimu unaweza ukaitumia kuishi na bosi wako ofisini. Elimu ya gari haifanani na elimu inayotakiwa kutembea kwa mguu. Ni elimu mbili tofauti. Haleluya. Haleluya. Mungu ametupa elimu. Anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Soma vizuri kwenye Hosea. Watu wangu wanaangamizwa, manake yuko anayewaangamiza. Anayewaangamiza manake ana elimu kuliko wao, na ndio maana anaweza kuwadanganya. Kwa hiyo Mungu anasema kwa kuwa walipokataa kuwa na mimi katika fahamu zao, na ndio maana wanaangamizwa. Wanaangamizwa kwa sababu gani? Wamekataa kuwa na Mungu ambaye anafahamu kila kitu juu ya uso wa nchi. Kwa Sisi wazawa wa hapa tunakwambia hivi, usipite njia hii, njia hii pale chini ya miembe pale pana nyoka sana sana. Hamna. Mimi mbona napitaga nani jangwani? Jangwani na chini ya miembe havifanani. Ukipita hapo ukikutana na shida, Mungu anasema hivi, mwanangu, huwezi kuenda hivyo bila mimi. Mimi ndo najua namna ya kuishi na huyo bosi, kwa sababu huyo bosi ni mimi nimemfanya. Mimi kwa sababu huyo mimi, huyo mume ndio mimi nimemfanya. Mimi najua namna ya wewe unavyotakiwa uishi na hao wanyama, kwa sababu hao wanyama ni mimi nimewafanya. Unasema Mungu wewe kaa pembeni, mimi wanyama nawafahamu. Mungu kaa pembeni, huyu mume mimi namudu. Mungu kaa pembeni, huyu mke namudu. Kesho anakutoa jasho. Hamjawahi kusikia watu wamefuga nyoka zikawagonga wenyewe? So walisema wanaweza kufuga nyoka, nyoka zikawagonga wenyewe wakafa. Hujawahi kusikia watu wamefuga mbwa wakawauma wenyewe? So walisema wanazo elimu. Walipokatazama, mimi na elimu, mambo ya Mungu ya nini? Wewe Mungu kaa pembeni, huyu mwanaume na mudu. Kesho na kesho kutwa unasema jamani, mimi naomba kama mwanaume mwenyewe ndio alivyo, bora tuachane. So ukishasema una mudu, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Kitu gani nakueleza jioni ya leo unatakiwa uombee? Hakuna kitu ambacho kipo ambacho hamna elimu ya namna ya kuishi nacho. Na kama unataka kuishi nacho, lazima ukubali kuipokea ile elimu, ili ile elimu ikusaidie namna ya kuishi na kile kitu. Usipokubali ile elimu, maanake hilo jambo litakushinda. Usipokubali ni sawasawa na mtu anasema nipo tayari kuolewa, lakini siko tayari kubadilika. Ndoa ishamshinda. Tayari kuajiriwa, lakini mimi siko tayari kubadilika, kwa sababu huwa mimi kabla sijapata kazi huwa naamkaga saa 4, na nimepata kazi nataka niamke saa 4. Kazi itakushinda. Kazini unatakiwa uingie saa 1, wewe unasema mimi sitaki kubadilika, nataka niende saa 4. Kabla hujaoa au kuolewa ulikuwa hamna mtu yote anakuuliza. Unaweza ukatoka asubuhi ukarudi asubuhi nyingine, ufunguo wako upo kiunoni, hakuna atakayekuuliza. Umeoa na kuolewa, sema sitaki mtu aniulize. Kumbe hata ukitoka huko hapo unatakiwa ujibu swali. Sema mimi sitaki mtu aniulize. Kama hutaki kubadilika, usioe wala kuolewa. Maanake kuna elimu, na ndio maana elimu gani unasema hizo? Unasema mchungaji anatuambia elimu gani? Maana ya kitchen party ni kitu gani? Maana ya big party ni kitu gani? Maana ya mafundisho ya ndoa ni kitu gani? Unapewa elimu ya jambo unaloliendea, unapewa elimu ya namna ya kukaa huko jikoni, unapewa elimu ya namna ya kuenenda. Na ndio maana hata shuleni kabla hujaingia unapewa instruction. Ukitaka kusoma hapa shuleni, kuamka ni saa 9, kulala saa 6 usiku. Ukisema mimi sitaki kuamka saa 9, shule ishakushinda. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wamepewa elimu alafu hawataki kubadilika. Ndicho nilichokiongelea sasa hivi kunapoelekea. Watu wana elimu hawataki kubadilika. Walidhani wakipewa elimu hawaruhusiwi kunyenyekea. Elimu alafu wamekuwa manunda. Hawanyenyekei kwa mtu, hawanyenyekei kwa Mungu. Watu wamepewa hela hawataki kunyenyekea, hawanyenyekei kwa Mungu, hawanyenyekei kwa mtu. Watu wamepewa vyeo hawanyenyekei kwa mtu, hawanyenyekei kwa Mungu. Sasa Mungu anasema hivi, ile elimu uliyoipata mwisho wa siku itakuwa kitanzi. Ile kazi uliyoipata mwisho wa siku inakuwa kitanzi. Anasema umeipata wapi? Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Si kweli huyu profesa hana maarifa. Si kweli huyu dokta hana maarifa. Anakunywaje pombe mpaka analala mtaroni na ni dokta? Huyu mtu anakunywaje pombe mpaka na huyu mtu ni profesa, anaandaje na mke wa mtu na huku anajua kabisa mume wake ni fulani? Huyu mtu ana maarifa, hana maarifa? Kwa hiyo maana anapozungumza watu wangu wanayo elimu, maarifa wamepungukiwa, na ndiyo maana wanaangamizwa. Shida inatokea wapi? Shida inatokea watu hawataki kubadilika. Elimu kubwa wanayo, lakini kuiapply, kuileta kwenye mfumo wa maisha hawataki. Kumbe kuna mahali pengine.
Wengine watu wanakwambia ili jambo hili liishe, wewe shuka tu, wewe shuka tu. Sawa, ni kweli, wewe shuka tu. Sasa mimi sikubali. Moto ni moto, moto ni moto. Sasa matokeo yake nini? Matokeo yake shetani anawaangamiza kwa kukosa maarifa. Moto ni moto, ndoa imekufa. Moto ni moto, kazini umefukuzwa. Moto ni moto, watoto wamekukimbia. Sasa hapo faida unayo iko hapo. Watoto hawataki kupokea hata simu yako. Sasa baba alichotufanyia, maana moto ni mimi sishuki, mimi ndio baba. Kwani ukishuka ipo siku utakuwa mama. Ukishuka ipo siku utakuwa dada. Wewe ndio uliowazaa. Kwa hiyo hata wandugu wavimbe vipi, wewe ndio mzazi. Sasa mimi sishuki, mimi ndio nitamuonyesha ndio bosi wake. Hata ukishuka au ukigoma, yani yeye sio mwenye ofisi. Shetani anawaangamiza watu, wanabaki na kile kiburi, wanasema mimi sishuki. Shetani anasema ehe, hapo hapo onyesha mwanaume wako, onyesha bosi wako. Sasa kumbe pale Biblia imeshatukataza siku nyingi, na ndio maana anasema hivi, mkamate sana elimu, simwache aende zake. Kuna elimu ya namna ya kuishi na bosi, kuna elimu namna ya kuishi na watoto, kuna elimu namna ya kuishi na ndugu, kuna elimu namna ya kuishi na jirani. Ukishasema moto ni moto, kesho na kesho kutwa mfumo wa maisha utakukataa. Na ndio maana tunaambia watu kupata elimu. Zile elimu wazidownload zitoke kwenye ufahamu zije kwenye mfumo wa maisha, kwa sababu ile elimu inakuletea mabadiliko. Ndio maana elimu unapopata elimu, ulikuwa unakunywa maji kwenye mfereji, kesho unasema sasa hivi ni machafu, haunywi tena, utakunywa yaliyochemshwa. Umepata ni elimu. Ukija kugoma ukanywa maji ya mfereji, kesho ukaharisha, hivi unaweza ukasema Mungu, kuna mtu kaniroga, au ni elimu imepata shida? Mimi niombeeni, kuna watu wananiroga mpaka naharisha. Daktari anakuuliza ulikunywa? Kuna maji ya mto pale jirani, watu wanafuliaga huko Pampers, kwa hiyo nilikunywa. Ndio mwambie mwinjilisti awaombee hayo maombi. Kwa sababu pale swala ni elimu. Mtu ana maembe yameoza, watu wanapata kipindupindu. Anasema Mungu kakomesha kipindupindu. Elimu hapa maembe hayaruhusiwi, ni mabovu. Vitu vingine mnamchosha tu Mungu. Kwamba watu nimewapa elimu, na ndio maana mnafundishwa na watu wametoka hadi Katavi wanakuja kukufundisha kwa habari ya afya, wametoka sijui wapi. Mimi nilikueleza tangu jana, Mungu hafanyagi kazi za hasara. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hafanyagi kazi za hasara, na anapomleta mtu wake amemgharamia, lengo lake anataka watu wake elimu zikae kichwani na wajue kwamba Mungu nikishafika kanisani, kwani watu tuko baadhi yetu huwa tunakunywa bia hapa, tuko baadhi yetu tunavuta sigara. Kwa nini hatuvuti sigara humu ndani? Elimu tuliopewa nyumba ya Bwana hatuvuti sigara. Nyumba ya Bwana anasema hivi, kalewe huko huko, ukishakuja huku uwe na utulivu kwamba nyumbani mwa Bwana haturuhusiwi kunywa pombe. Nani walitupa elimu? Kuna watu waliotupa elimu, lile neno likaambatana kwenye matendo, ile elimu ikaingia kwenye matendo, katika utekelezaji wa matendo, na ndio maana tujinabia humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tulielezwa, tuna nguo za kwenye sherehe, tuna nguo za shamba. Hatuwezi tukaja na nguo za shamba kanisani. Tuna elimu tuliopewa, nguo hii ni ya shamba, nguo hii ni ya kazini. Hata ukija nayo huku kila mtu anakuangalia, huyu kaja kumkamata nani hapa huyu? Yaani unaona watu shingo hazitulii, kaja kumkamata nani? Kumbe hii nguo ilitakiwa kazini. Huyu hapa amekuja kujiba kwa shingo, umekuja na mabuti na nini na jembe alafu wewe Elisa, watu wanauliza huyu mkulima mbona anatuchanganya? Sio mahali pake. Haleluya. Lakini tukaja kukukuta pale umepiga kimini chako upo kwenye sherehe, na hata watu waweza kukushangaa kwa sababu ndio mahali pake pale ndipo kinaporuhusiwa. Ila ukija nacho huku unaona watu mpige kanga huko. Sisi ambao tulikuwa kwenye sherehe, fulani kapendeza, tupige angalau wifi, angalau moja wifi au tupige nini Instagram mbili, angalau tupige. Lakini alipokuja Yesu wangu wewe, kaja na nguo kama hii huku kanisani. Lakini kule kwenye sherehe na harusi hatujashangaa. Kwenye sherehe tukikuona na gauni kubwa ukipita karibu na chai na poa, tunajiuliza huyu mwenzetu kawa sister. Maana sio mahali pake. Kuna watu walitupa elimu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Nasema Mungu sijui nani mdudu gani ameingia kwenye ndoa hii, sio mdudu gani, mbona watoto wanisikilizi? Unayo elimu namna ya kulea Sumbua na bosi atakuonyesha kwamba yeye ni mwamba, wewe ndio utapata shida. Na ndio nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yuko anaoangamiza. Kuna mahali pengine unasema naomba nisamehe. Kuna mahali pengine unatakiwa useme ngoja ninyamaze. Kuna sehemu nyingine Yesu alikuwa ananyamaza, sio kwamba alikuwa hana cha kujibu, lakini sehemu pananiruhusu ninyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopata bahati ya kuchaguliwa kuja Cathedral, mchungaji Christopher ambaye alikuwa hapa aliniita wakati yuko ofisi ya mji mpya, akaniambia Mungu amependezwa kukukalisha kwenye vikao vya wakuu, kwa hiyo unatakiwa uweke maji mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uweke maji. Kuna vitu utavisikia vya wakubwa, usije ukasema jamani, njoo hivi, unamjua askofu unajua yaani mwiko. Ukishakuja pale ni ame ni ame, kimeisha. Kuna vitu utashirikishwa ni vya wakuu, utakalishwa vikao na wakuu. Kuna wachungaji wengine, hata mwinjilisti ni shahidi, kuna wachungaji wengine askofu kuja kwao, watu huko wanahangaika, wakisikia mwezi ujao wanakuja, lakini muda wote tu sisi hata saa 2 usiku simu inalia, askofu huyo hapo. Mwanangu kuna 1 2 3. Sawa mkuu. Kuna mwingine hata namba ya askofu hana, japokuwa ni mchungaji. Akisikia siku anakuja anaweza kupata mshoko. Anaangalia anafuata nini? Ni nini kina wakina dini msaidizi muda wote tu gari imepaki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hivi, mwanangu, weke maji mdomoni. Kitu gani alikuwa ananipa? Alikuwa ananipa elimu ya namna ya kutembea cathedral. Cathedral ni sharika hazifanani na sharika nyingine, maanake ina mtembeo wa kwake. Mbona wakati naenda Mzuga kuniambia weka maji mdomoni? Mbona wakati naenda Ebeneza kuniambia weka maji mdomoni? Mbona wakati napelekwa Masewa kuniambia weka maji mdomoni? Aliposikia naletwa cathedral akasema weka maji mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni elimu iliyokuwa nijue sasa hivi nataka nitulie. Sasa unaenda kukaa na wakubwa, yaani huwezi ukawa tena kama kiberenge, unatakiwa utulie, unakaa na wakubwa. Kuna vitu vingine huwezi ukafanya hata kama suti una, unatakiwa wazini hata mara mbili, kama una suti uvae angalau. Unaweza cathedral ukakuta unavaa yebo, uruhusiwi, unatakiwa hata ujitahidi kuvaa moka angalau hata kwa wiki mara mbili. Ujitahidi, mfumo unataka ni mfumo unataka. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo ni rahisi, lakini nataka niendelee na mambo yangu kama nilivyokuwa waziri. Kuna vitu vingine vinakataa. Kwa hiyo mfumo wa cathedral, na ndio maana unaona nimenunua shati jipya. Yaani unaamua kwamba kuna mtembeo mwingine, vitu vinaanza kukushia. Vinaanza kukushia, vinaanza kukushia. Kitu gani nawaeleza? Mambo ya elimu yanakufanya. Yaani kuna mtu anatupa elimu, kazi tunaomba tu, anasema mbona nishakupa elimu? Sisi tunakazana tu. Mungu tunataka, mbona nishakupa elimu? Ni sawa sawa na Wakristo, lakini sio kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utawakuta kwenye uchaguzi wanaomba, unaambia nyie Wakristo, nyie hapo sawa, mna degree, mna diploma, mna master. Jamani, kaombeni hata udiwani, kaombeni sasa. Mimi sitaki, mimi sitaki. Mimi sitaki. Angalia sasa, njoo kwenye maombi yao. Ukifika kwenye maombi unakuta wanaanza kuomba, Mungu, tunaomba utupe mtu stadi, mtu mwaminifu. Swali langu, kutoka wapi? Unajua saa nyingine mnamchanganya tu Mungu. Huyo mtu mwaminifu mnataka kutoka wapi? Na kati nyinyi waaminifu mmemie tumeshasema mimi hapana. Unajua nyinyi Wakristo mkigombea udiwani na ubunge ni vizuri mtatutetea moja kwa moja. Mimi hapana, mimi na siasa hapana, hapana, hapana. Lakini kwenye maombi, Mungu ukatupe kiongozi mwaminifu, mwadilifu, mcha Mungu, kutoka wapi? Meza itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu, huyo kiongozi unayetaka kutoka wapi? Kwa sababu nyie waadilifu wote hamtaki, nyie wote wacha Mungu hamtaki. Sasa mnataka Mungu atoe kutoka wapi? Mnataka aje kuongoza malaika? Wanakosa elimu.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa elimu. Fulani tunakuona wewe unafiki, ukatutetee mwenzetu. Hapana, mimi sitaki, Mungu hataki, Mungu hataki. Kama Mungu hataki. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwaulize swali. Kati ya C na mwenye C, nani mwenye dhambi? Mnijibu tu swali langu jepesi. Kati ya C na mwenye C, nani mwenye dhambi? Sasa kati ya siasa na mwanasiasa, nani mwenye dhambi? Kwa hiyo siasa haina shida, wanaoingia huko ndio wana shida. Simu haina shida, wanaoingia huko, waliochukua hizo simu ndio wenye shida. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa haina shida, wanaoingia kwenye ndoa ndio wenye shida. Kazi hazina shida, wanaoingia kwenye kazi ndio wenye shida. Na ndio maana Mungu yupo anatupa elimu. Miiko ya kazi yetu ni hii, miongozo ya kazi yetu ni hii. Kwa hiyo Mungu anapokupa elimu, anataka namna ya watu wake watembee, ili uweze kuishi na mtu huyu, pana tabia hizi zinatakiwa. Ili uweze kuishi na huyu, kuna tabia hizi zinatakiwa. Ni Mungu anatupa elimu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana nakwambia Mungu hajakusahau, anakueleza, anakupa elimu. Hawezekani Mungu akakukalisha darasani miaka 5, miaka 6, miaka 7 na kupotezea muda. Ile elimu ina kazi yake. Sasa watu hawataki kuileta ile elimu kuja kwenye maisha ya kawaida. Waliambiwa sijui na nani mtu yote mwenye elimu ni mgomvi, waliambiwa sijui na nani mtu yote mwenye hela ni mkorofi, sijui nani aliwaambia. Kumbe ile elimu inatusaidia kutatua mambo, zile fedha zinatusaidia kutatua mambo, lakini watu hapo kwenye mfumo huo. Na ndio maana nasema hivi, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha, ila sio watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, wakina nani waliokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao? Ni hao watu wamepewa ufahamu mkubwa, hiki usifanye, na anafanya na anajua kufanya hichi hapa ni kosa. Na ndio maana katika nani, mpumbavu amesema moyoni. Biblia ukikutana na neno mpumbavu, ni mtu anayejua cha kufanya afanye. Biblia ndio anaitwa mpumbavu. Zaburi ya 14. Mpumbavu amesema moyoni, hakuna Mungu. Wameharibu matendo na kuyafanya chukizo. Hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Toka mbinguni Mungu alichungulia wanadamu aone kama yuko mtu aendaa. Mmepaona hiyo Zaburi ya 14? Kama yuko mtu, kama yuko mtu. Tunapoombea kazi, sio kazi imemshinda, ile elimu aliyokuwa nayo ameshindwa kuiapply kwenye kazi na amegoma kufanya mabadiliko, na ndio maana vitu vinatusumbua. Na ndio maana Mungu anatukumbusha kwamba hii elimu aliyokupa hata kama darasa la 7 ana kazi nayo. Usije ukasema mimi sijasoma, umeshaenda la pili. Hiyo elimu ya darasa la pili Mungu ana kazi nayo, kwa sababu kabla hajatoka kwenye tumbo alishakujua akakutakasa. Kwa hiyo usije ukasema mimi sikusoma, hata hayo maarifa ya mazingira uliyoishi Mungu ana kazi nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kusikia wazee ambao hawajasoma kabisa wanaenda kusuluhisha ndoa za wasomi? Sasa utasemaje kwamba mimi sijasoma? Hiyo kwa Mungu usiweke hiyo hoja. Kuna watu kabisa shule hakuna hata kuandika jina lake hajui, lakini akianza kukuelezea jambo unajua huyu mtu kweli shule ipo. Shule ipo kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Umeipata wapi hiyo? Muulizeni wakina Petro, kitabu cha Matendo ya Mitume, maandiko yanasemaje? Wale Mafarisayo walipokamata wakina Petro, waliposikia jinsi wanavyoongea, wanasema hivi, japokuwa watu hawa hawakusoma, ila Yesu yuko pamoja nao. Kwa sababu tunajua shule zao kabisa wameishia pale St. Kayumba. Mbona wanaongea vitu ni critical thinking capacity, vitu vya juu. Sasa Yesu atakuwa pamoja nao. Na ndio maana tunaombea hivi, Mungu, elimu uliyotupa na kazi uliyotupa ndio tunaombea. Na kikubwa tunachoombea ni lango la elimu na lango la kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho tunachokiombea leo, ili lango Tunaomba Mungu, tunaombea lile lango. Kama kuna watu wamesema hivi watasoma hawatakuwa na kazi, leo hii Mungu anaenda kupanchi. Unaenda kuipata wapi? Mathayo 15:13, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa hiyo ni kumwambia Mungu hapa kwenye lango la elimu, mbona nafanya vitu vya kipumbavu mpaka hapo nasema, yani huwezi ukaamini kama yule baba amesoma, ameisha form 4, vitu anavyovifanya vya kijinga kabisa vya. Kwa hiyo tunatakiwa hata matendo yetu yakatuonyesha kwamba pana shule. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema hiyo jamaa kaishia la pili, lakini yuko smart kama mtu wa chuo. Maana vitu vinatutambulisha kwamba Mungu tunaomba kwenye malango yetu ya ufahamu. Kwa Biblia inasema kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, katika Warumi 1:28, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha. Kwa hiyo sisi tunamwambia ni Mungu, hatujakukataa kwenye fahamu zetu. Karibu Yesu kwenye fahamu, karibu Yesu kwenye fahamu, karibu Yesu kwenye malango ya uchumi, kwa sababu kuna wengine wanasema mtaishia kusoma hamtakuwa na kitu. Kwa tunasema hivi, kusoma tutasoma, elimu itatusaidia na vitu tutakuwa navyo. Yaani kwa sentensi nyepesi, elimu kichwani, Yesu moyoni na pesa mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaye elimu hapa kichwani, tunaye Yesu hapa moyoni na pesa iko hapa mfukoni. Kwa sababu wakija kwa njia ya elimu wanakuta hapa yaliyomo yamo, wakija kwa njia ya imani wanatukuta tumesimama ni miamba, wakija kwa njia ya akaunti wanakuta shekeli zinasoma. Kwa hiyo maanake Mungu ametuhakikishia kwamba elimu niliyokupa imekuzalia imani na imani niliyokupa imekuzalia akaunti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi ukaomba kitu ambacho unajua hutapewa. Kwa hiyo maanake elimu uliyopewa, imani chanzo chake ni kusikia. Ulipata elimu ikaingia moyoni, ule moyo ukaamini, nikimwomba Mungu shamba atanipa shamba. Ulipoomba ukapewa shamba, shamba likakupa mazao, mazao yakakupa akaunti. Sijui kama watu wamenielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ulipomwomba Mungu akakupa elimu, ukawa mwalimu, ile elimu ya kuwa mwalimu, ukamwomba Mungu, naomba nikafundishe, Mungu akakupa kazi ya kufundisha. Ile kazi uliyoomba ya kufundisha ikakupa akaunti. Kwa hiyo maana yake elimu kichwani, Yesu moyoni, akaunti mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anasema hivi, yule sijui utambabaisha wapi? Na ndio maana watu walipata shida sana kumbabaisha Danieli, kwa sababu kwa habari ya shule ana shule, kwa habari ya imani anaomba mara tatu kwa siku, kwa habari ya akaunti usisahau ni waziri, anayo akaunti. Huyu mtu tutampatia wapi huyu mtu? Kwa hiyo hata watu wanapokaa kikao wanasema hivi, yule mchungaji tunaenda kuingilia wapi? Hivi yule mwinjilisti tunaenda kuingilia wapi? Kwa sababu tukigusa of course because and you and me, anakuta imekaa pale. Wanapokuja kwamba milima inahamishika, wanakuta tunaomba mambo yanakuwa. Wakija sema hivi, tutamkomesha mavuno tutoi mwaka huu, wanatukuta mzee pia akaunti, angalia pochi ilivyo vimba namna hii, tunatembea namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu tunaenda kumkomesha wapi? Wanakuta uwepo wa Bwana, manake tulicho nacho kimetusaidia. Biblia inasema ulicho nacho na shika sana ulicho nacho, na ndio hicho tunachopambana nacho jioni ya leo, kuombea lile lango kwamba Mungu tunaomba ile lango la fahamu. Kwa nini tuna akili alafu tunaishi tu waruwaru? Tunatakiwa shule yetu, tunatakiwa na imani yetu. Tunaweza tukaomba lisali zima, lakini mfukoni hatuna mia. Yesu hainogi vizuri, hainogi vizuri. Hata kesho nikimwambia mtu Yesu anaokoa, anaweza kusema akuokoe wewe mwenyewe kwanza, lakini akituangalia hivi hapa yaliyomo yamo, akituangalia hivi tunadundika kiimani, anasema wadudu likiingia, anasema wewe bundi ongeza wimbo nipate usingizi. Wakija namna hii wanakuta akaunti zinasoma, wanasema hivi, kwa kweli unapoambia Yesu, Yesu anafanya, watu wanasema mimi mwenyewe nataka kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia nyoka amekatiza pale nyumbani, anasema akatize na chatu, huyu nyoka hatoshi peke yake, akatize na chatu. Wakisikia huyo wamepiga mbuzi mabudu, nasema wewe kundi moja hautoshi kuimba wimbo sauti ya kwanza hadi ya nne, mjipange angalau wengi nipate wimbo. Kwa swala la imani, elimu na akaunti mfukoni. Haleluya. Mko tayari kuombea hayo malango? Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani watu wakasema angalia kiko wapi? Anaenda kanisani lakini kiko wapi? Unatakiwa wakikuangalia sasa, jamani, na mimi nionyeshe usharika unaosali. Yaani maana watu wakuulize na mimi nionyeshe usharika unaosali. So aseme kiko wapi? Kiko wapi hiyo vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Yaani wasema kwa kweli na mimi nahitaji pale, kwa sababu Mungu hatujamkataa kwenye fahamu. Mungu kwenye fahamu yupo. Wakija anasema imeandikwa wapi? Imeandikwa Mathayo. Imeandikwa wapi? Imeandikwa Luka. Imeandikwa wapi? Imeandikwa pale. Imeandikwa, vimekaa hapo kichwani. Wakija kwenye matendo, imani ndio usiseme. Wasijaribu kubusu moto, watapukutika. Wakigusa kwenye akaunti wanakuta kwamba kwa kweli shekeli zinasoma. Oh, watoto nyumbani wanacheza juu ya meza kwa sababu wanajua tu jikoni vinaiva. Kwa hiyo watu wakija na namna hii wanasema kwa kweli huyu Mungu anayemtumikia na sisi tunahitaji tukamtumikie. Huyu Mungu mbona anaonekana na manono sana? Kwa sababu watu wamemkubali Mungu kwenye akili zao, wakaingia kwenye kuamini, wakaenda kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe. Tulio tayari kuombea malango tusimame. Tunaombea malango mawili leo. Sasa mimi mchungaji nitamwombeaje na wakati mume wangu kaniambia leo nisirudi nyumbani? Usiombe hicho kitu. Tunachoombea ni vitu viwili: malango ya akili na malango ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama tulivyosema, Mungu ametupa neema tena. Kesho tunaombea mambo mawili kwenye mahusiano kama watu walivyoomba wa kutosha. Kuzalishia uchumi, lazima utembee kama mtu ambaye Mungu amempa ufahamu kwenye kichwa chake. Mungu ule ufahamu ukamletea imani, ile imani ikamletea uchumi. Sio muda wa kulaumu uchumi, ni muda wa kuombea ufahamu, ni muda wa kuombea ufahamu. Unaposema maisha ni magumu, wako watu wanachukua mamilioni. Unaposema maisha ni magumu, watu wamepewa fahamu zao, wanachukua mahela na mahela, maisha yao yanakwenda. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu tangu zamani ubadiliki, unawatajirisha watu wako, unawaneemesha watu wako. Tupo kuombea malango yetu ya akili, tupo kuombea malango yetu ya uchumi. Wako watu wametufungia, e Bwana, usisahau ya kwamba umesema wewe Mungu hujatusahau, wewe Mungu hujatusahau. Tunaomba e Bwana, tunaomba kwa ajili ya malango ya akili, tunaomba kwa ajili ya malango ya akili, tunaomba kwa ajili ya malango ya akili. E Bwana, kuna wakati mwingine tumefanya vitu mpaka watu wakatushangaa, wakasema mbona ni kama la mtu asiyesoma. Tunaombea akili za watoto wetu, tunaombea akili za wake zetu, tunaombea akili ya Bwana. Wengine wanasema tunaombea akili za waume zetu. Baba, kwa damu ya Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, tunaombea akili zao, tunaombea akili zao. Ee Yesu, tunaomba kwa unyenyekevu, tusiwe tumekukataa kwenye fahamu zetu, tusiwe tumekukataa kwenye fahamu zetu. Wewe ni Mungu tangu zamani, haubadiliki. Wewe ni Mungu tangu zamani, haubadiliki. Wewe ni Mungu tangu zamani, haubadiliki. Tunaombea malango, malango ya akili zetu, tunaombea malango, malango ya uchumi wetu. Wako watu wametufunga kwenye mafundo saba, wako watu wametunenea ya kwamba tutapiga hatua kwenye fahamu zetu, japokuwa tumesoma, wamesema tutapiga hatua, japokuwa tupo kazini, sisi nyumbani hatutaonekana kwenye uchumi. E Bwana, kwa damu ya Yesu tunapaza sauti zetu kwa imani, tunapaza sauti zetu kwa imani, tunapaza sauti zetu kwa imani. Roho wa Bwana utushukie, Roho wa Bwana utushukie, Roho wa Bwana utushukie, Roho wa Bwana utushukie. Wewe ni Bwana tangu sasa juu ya wenzi wetu mpaka vichwa vinauma. Kuna wakati tunawaza juu ya mabosi wetu mpaka vichwa vinauma, tunakosa majibu, tunakosa majibu, tunakosa majibu. Vichwa vinauma kwa sababu hatuna majibu. Vichwa vinauma kwa sababu hatuna majibu. Na wewe Bwana mwenye majibu, wewe Bwana mwenye majibu, gusa fahamu zetu, gusa fahamu ya huyu dada, gusa fahamu ya huyu kaka, gusa fahamu ya huyu baba, gusa fahamu ya huyu mama, gusa fahamu ya huyu babu, gusa fahamu ya huyu bibi, gusa fahamu ya huyu mtoto wa kike na wa kiume, gusa fahamu yake, gusa fahamu yake. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho nikiwa na damu ya Yesu, naenda kwenye ulimwengu wa roho nikiwa na damu ya Yesu, naenda kwenye ulimwengu wa roho nikiwa na damu ya Yesu. Kila pando, kila pando lililopandwa na shetani kwenye fahamu zetu lituachie. Toka Ni karibu sana kwenye macho ya roho. Oh, huko ni mbali, kwa mwili hakufikiki, kwa mwili hakufikiki, lakini kwa roho kunafikika, kwa roho kunafikika, kwa roho kunafikika, kwa roho kunafikika. Jioni ya leo kuna mtu anapaza sauti yake, anamwambia Bwana, paka damu kwenye fahamu zangu. Jioni ya leo kuna mtu anamwambia Bwana, paka damu kwa watoto wangu, fahamu Mmoja anamwambia Yesu asante kwa mtu wa kuponya. Kuponya fahamu zangu, kuponya uchumi wangu. Na uweke imani kwamba Mungu ameponya fahamu, ameponya uchumi. Utaona unaongezeka. Imani yako isiumbe hapo. Imani yako isiumbe hapo. Ya kwamba ufahamu wangu umepona, ya kwamba uchumi wangu umepona. Imani yako iweke hapo. Imani yako iweke hapo. Imani yako iweke hapo. Imani yako iweke hapo. Mwambie Yesu asante, niweke imani hiyo. Imani hiyo niweze kuamini. Mahali penye mashaka, Yesu niondolee, nipe imani thabiti. Wewe ni Mungu tangu zamani, tangu zamani unatupenda upeo, unatupenda upeo kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba utusikie. Mungu uliye hai, tunaomba utusikie. Na wanaoomba kwa njia ambao wanatufuatisha kwa njia ya mtandao, Bwana wasikie, Bwana wasikie, Bwana wasikie, ukawape na kuzidi, ukawape na kuzidi, ukawape na kuzidi katika jina la Yesu. Naomba tusimame. Ukiwa unamwambia Mungu asante, ukiwa unamwambia Mungu asante, ukiwa unamwambia Mungu asante, mwambie Mungu asante. Usimkatishe asante yako. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Nasubiria umalize sentensi yako ya asante kwa Mungu. Nasubiria umalize sentensi yako ya asante kwa Mungu. Nasubiria useme asante, umalize sentensi. Wewe ni Mungu, wewe tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani. Sasa sema wewe Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu tangu zamani, tangu zamani, tangu zamani, haubadiliki. Awabariki uso wake na wafadhili. Bwana awainulie uso wake na awape amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mwende kwa ushindi, maana mmekombolewa.